Katika risala ya mwenyekiti wa WAWATA kuna mambo mawili ambayo ameyasema kama ombi. Swala la kwanza ni changamoto ya chakula. Nataka nipongeze WAWATA, mmeliona hili vizuri, kwa sababu miaka michache ijayo dunia inaangalia suala la kutokuwa na chakula cha kutosha au food insecurity. Kuna nchi ambazo leo hapa tunaposimama tayari wameshaingia kwenye janga hili, lakini kuna nchi ambazo bado tumesimama vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba Tanzania bado tuko katika hali nzuri. Bado tuko katika hali nzuri, pamoja na mavuno hafifu kwa msimu uliopita. Ghalani kwetu, ghala la akiba ya chakula la serikali, tuna tani zisizopungua 150,000 ambazo tumeziweka kwa ajili ya wakati mgumu. Mwaka 2019 2020 ghala yetu ilikuwa na tani karibu 50,000 ambazo tulipoingia kwenye wakati mgumu ziliweza kusaidia Watanzania, lakini pia tukapata zile za kuwasaidia nchi jirani. Kwa hiyo sasa hivi tumeongeza uwezo wa ghala letu mara tatu zaidi ilivyokuwa miaka miwili nyuma, na ni imani yetu na kwa hesabu zetu kwamba chakula hiki kinaweza kikatufaa Tanzania bila kuingia kwenye janga la chakula. Na tuendelee kumwomba Mungu atushushie mvua zenye neema na baraka ili misimu ijayo tuweze kuvuna. Lakini ukiacha uwezo wa Mungu kwa upande wa serikali, tunajitahidi kufanya kila linalowezekana kutoa ruzuku kwa wakulima ili wakulima waweze kuhimili bei za pembejeo na waweze kulima maeneo makubwa na tuvune zaidi. Tuendelee kumwomba Mungu atupe hali ya hewa inayoridhisha na tuweze kuvuna kama vile tunavyotarajia. Kwa niwahakikishie ndugu zangu kwamba mpaka sasa hivi Tanzania bado haijaingia kwenye kitabu cheusi cha nchi ambazo zitakuwa na njaa hivi karibuni. Na tuna hadhari kubwa kama serikali, tunachukua hadhari kubwa kwenye hilo.